Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Naomba wale waamini ambao hawajapata nafasi ya kukaa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziko wa Huduma Familia ya Nyumba Aminifu. Nimefurahi kushiriki kwenye kongamano la Ekaristi hapa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Sasa nitaomba jitambulishe hapo, sema wale maneno mawili matatu ukiunganisha Ekaristi Takatifu na maisha ya wanandoa mazuri ya Kikristo.
Kwa jina naitwa Askofu Edward Mapunda toka Jimbo Katoliki la Singida, na sasa nipo hapa Tabora kushiriki kongamano la Ekaristi Takatifu, kongamano la nne la kitaifa hapa Tanzania la Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu kama kauli mbiu inavyosema ni chemichemi ya uzima wetu. Ekaristi Takatifu ni uhai wetu. Sisi sote tunaalikwa kuikimbilia Ekaristi Takatifu. Mapadre tuikimbilie Ekaristi Takatifu, watawa tuikimbilie Ekaristi Takatifu kwa sababu ndio chemichemi, ndio uhai na uzima wetu. Lakini pia watu wa familia, nanyi mnaalikwa kuikimbilia Ekaristi Takatifu. Unapokimbilia Ekaristi Takatifu unamkimbilia Yesu mwenyewe, kwa sababu Ekaristi Takatifu ni Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu, mwasisi wa ndoa na familia. Wanandoa mkikimbilia Ekaristi Takatifu, hakika mtakuwa hai katika ndoa yenu. Mtadumisha ndoa yenu, mtadumisha maisha ya familia, kwa sababu Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya umoja, itawaunganisha, itaimarisha imani yenu, itaimarisha ndoa yenu, nanyi mtakuwa hai katika Bwana, kama yeye mwenyewe alivyotuambia, mtu anayekula mwili wangu na kuishi na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu na mimi ndani yake. Kwa hiyo wanandoa, mkienda kupokea Ekaristi Takatifu mnakaa ndani ya Kristo mfufuka, na Kristo anakaa ndani yenu. Maana yake Kristo anakaa kwenye familia yenu, na Kristo akikaa kwenye familia yenu patakuwa ni familia ya amani, itakuwa ni familia ya furaha, itakuwa ni familia yenye uaminifu katika maagano ya ndoa. Kwa hiyo wito wangu ndio huo, kwamba sisi Ekaristi Takatifu ndio kila kitu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Tukitaka kukuza miito yetu, kuendeleza miito yetu mbalimbali, hakika tunabebwa na Ekaristi Takatifu, tunaimarishwa na Ekaristi Takatifu, tunaishi ndani ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo nawaalika, wito wangu taifa lote la Mungu tuiendee Ekaristi Takatifu. Na Mtakatifu Agustino anatuambia kabla hatujapokea kwanza tunaiabudu Ekaristi Takatifu, tuiabudu Ekaristi Takatifu. Kuna siku kanisa limetenga kwa ajili ya baraka. Kwa hiyo tunaalikwa kushiriki, Ekaristi Takatifu ndio uhai. Tusiposhiriki tunakuwa tumekufa. Mtu asiyepokea Ekaristi Takatifu ni kama marehemu. Kwa hiyo ni kama marehemu, na hakika hatuwezi kuendelea kudumu bila Ekaristi Takatifu. Manake hatuwezi, kwa sababu Ekaristi Takatifu ni Mungu mwenyewe. Huwezi kuishi bila Mungu, huwezi kuishi bila Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo tukitaka kuishi lazima tuikimbilie Ekaristi Takatifu. Nawashukuru sana, asanteni.
Tunashukuru sana Baba, basi kwa niaba ya wanandoa wote tunaomba baraka yako.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya ndoa na familia. Tunawapenda wanandoa, na ndoa na familia ndio msingi wa kanisa, msingi wa miito. Kwa hiyo mimi nawabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante, asante.
Asante sana.
Lako liyaelimishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili, kwa msaada wa Bikira Maria mama yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu aijaze dunia yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Mtazamaji wa Mateno Lives TV, natumaini umefaidika na mafundisho ya baba yetu Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda, na hasa himizo hilo, wito huo kwa wanandoa kushiriki Ekaristi Takatifu, kwamba mwanandoa au wanandoa ambao hawashiriki, hawapokei Ekaristi Takatifu, basi hawa ni kama wanajiandaa kwa majanga na ndoa inaweza ikafa, kwa sababu wanaishi bila chakula cha kiroho. Hiyo ndio mpamba, ndio chakula cha safari yetu hii ya hija kuelekea mbinguni. Hivyo basi ni himizo jema zuri kabisa. Mwenye masikio na asikie yale Roho Mtakatifu anayaambia makanisa. Ufunuo sura ya 2 aya 7, aya 11, aya 19 na aya ya 29. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mtazamaji wa Mateno Live TV, usiache kusubscribe, bonyeza neno subscribe ili basi uweze kuendelea kupata matukio mengine mengi zaidi kupitia channel hii. Tumsifu Yesu Kristo.